Farmers Centre ni kampuni ya kizalendo ambayo imeanzishwa mwaka 1994 mwezi wa 7 tarehe 1, na mwaka 2001 tukaanzisha kiwanda cha kwanza Tanzania cha kutengeneza pesticides, na mwaka 2005 2010 tukaanza mchakato wa kutengeneza kiwanda cha mwanzo cha dawa za mifugo hapa nchini, na mwaka 2015 tukaanza production. Ilichukua miaka 5 kutengeneza kiwanda pamoja na kupata authorization, kupata ruhusa ya kutengeneza madawa. Sasa hivi zinatengenezwa hapa hapa nchini madawa ambayo ya kisasa, mazuri, ya uhakika, na haya yote yamehakikiwa na imehakikiwa na regulators mbalimbali, kwa mfano TMDA na Government Chemist. Hawa ni katika partners wetu ambao kila siku wanatuhakiki na tunajiunga nao, tuko nao pamoja. Na mbali ya yote hayo, kutokana na ufanisi wetu na utendaji uliotukuka, tumepata zawadi mbalimbali na vyeti mbalimbali. Tunavyo vikombe zaidi ya 7 ambavyo tumekabidhiwa na serikali, tumepewa na serikali kutokana na utendaji wetu mzuri na ufanisi wetu na kujitolea kwetu kwa ajili ya wananchi na kwa ajili ya serikali. Na tumehudhuria katika mikutano mbalimbali ya kiserikali ambayo tumealikwa, mpaka sasa tunaalikwa na tunashiriki kikamilifu. Na pia sisi tulichaguliwa kuwakilisha wananchi au wafugaji katika kutengeneza ASDP 1, Agricultural Sector Development Program, kwa muda wa miaka 5, na baadaye tukachaguliwa katika kuwakilisha kutengeneza Eastern Agricultural Research Zone Eastern, kwa hivyo kwa miaka 2. Farmers Centre ni kampuni ambayo imeajiri wazawa asilimia 99.9, na kwa sasa hivi tunao jumla tuko watu zaidi ya 150 wanaofanya kazi katika Farmers Centre na viwanda vyake tu. Pia tunatoa gazeti la kuelimisha wafugaji, na gazeti hili sasa hivi ni la 18, 17 na la 18 liko njiani. Magazeti haya yanauzwa kwa bei nafuu sana, na ingawa sisi tunatengeneza kwa bei ghali, lakini tunauza kwa bei nafuu, na pia baadhi ya nusu, zaidi ya nusu yanagaiwa bure.
Kampuni hii inaendeshwa na wazalendo, kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kuhakikisha ubora wa bidhaa zetu ni kwa ajili ya Watanzania. Kampuni yetu imejikita katika misingi ya ubora wa kimataifa kwa kuwa na kitengo maalum cha ubora ambapo ni kitengo cha Quality Control and Quality Assurance, kitengo cha kucontrol au kudhibiti ubora pamoja na kuhakikisha ubora wa bidhaa zetu. Kitengo hichi kimeweza kuasisiwa na kusimamiwa na wataalamu wenye uzoefu usiopungua miaka 20 katika uzalishaji wa madawa mbalimbali hapa nchini. Kampuni hii ina maabara iliyo bora zaidi na maabara yetu imeweza kukaguliwa na mkemia mkuu ya GLP, Good Laboratory Practice, na kukidhi kiwango cha GLP. Dawa tunazozalisha hukidhi viwango vya kimataifa kwa kutumia miongozo mbalimbali kama ya BP ambao ni British Pharmacopoeia pamoja na USP ambazo ni pharmacopoeia za kimataifa zilizokubalika katika nchi zote duniani katika uzalishaji wa madawa. Hivyo basi dawa zetu ni zinaweza tumika popote pale duniani, si tu Tanzania.
Hizi ng'ombe zangu mimi natumia sana dawa za Farmers Centre. Dawa hizi mimi faida kubwa niliyoipata, cha kwanza ng'ombe wangu nimewakinga na maradhi mbalimbali. Natumia sana dawa za Oxytetracycline za Farmers Centre, zinaitwa Oxfam, zinanisaidia sana katika kuchoma magonjwa mbalimbali, nimewakinga. Dawa hizi za Farmers Centre zimenipa uzalishaji mwingi katika masuala, mfano vitamini zinanisaidia katika masuala ya uzalishaji wa maziwa mengi, maziwa ya kutosha yenye madini ya kutosha, na sijapata changamoto yoyote. Wateja wangu wa maziwa wana uwezo wa kupata maziwa yaliyo bora kutokana na vitamini ninayotumia kutoka Farmers Centre.
Kwa takriban kipindi cha miongo miwili hivi, kampuni ikishirikiana na wafugaji imekuwa ikishughulikia changamoto zinazokabili wafugaji katika shughuli zao za siku hadi siku. Changamoto hizi zimepatiwa ufumbuzi wa kudumu na tunashukuru sekta ya dawa pamoja na virutubisho ya uzalishaji kwenye kampuni kwa sababu imekuwa mstari wa mbele Katika kuzalisha dawa zenye ubora na virutubisho vyenye ubora wa kimataifa ambavyo vimeidhinishwa na mamlaka husika. Virutubisho hivi vimehakikishia afya ya mnyama pamoja na usalama wa mlaji.
Karibuni Farmers Centre kwa mifugo na kilimo. Farmers Centre oye! Tanzania oye! Kazi iendelee.